Nom du peuple gabonais et garant de la protection des institutions.
Kundi la maafisa wa jeshi nchini Gabon lililojiita Kamati ya Mpito na Urejeshi wa Taasisi CTRI limetangaza kusimamisha taasisi zote na kufunga mpaka mara moja na kufuta matokeo ya uchaguzi. Milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu wa Libreville. Wanajeshi hao wanasema wameamua kuweka mwisho kwa utawala wa sasa wa Rais Ali Bongo. Kwa sasa Rais Ali Bongo anazuiliwa nyumbani kwake.
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is another place, and I'm at the residence. Right now, I'm in the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really. I'm thanking you. Thank you.
Tangazo hilo limekuja saa chache baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza Ali Bongo kwa mshindi wa uchaguzi kwa kupata asilimia 64.27 ya kura. Mpinzani wake mkuu Albert Ondo Ossa alipata asilimia 30.77 ya kura zote zilizopigwa. Huu ndio ungekuwa muhula wa tatu wa Ali Bongo. Familia yake imetawala kwa zaidi ya miaka 55 baada ya kutoa madaraka mwaka 2009 kutoka kwa babake Omar Bongo aliyeitawala kuanzia mwaka 1967 hadi kifo chake. Gabon ina watu takriban milioni 2.3, wengi wao wakiishi kwenye umaskini. Uchaguzi wa Agosti 26 ulisababisha ukosoaji baada ya serikali kuzuia upatikanaji wa huduma za internet huku kura zikiendelea kuhesabiwa mwishoni mwa wiki. Zaidi ya hapo, amri ya kutotoka nje ilitangazwa kuanzia saa 1 jioni hadi saa 12 asubuhi na vituo kadhaa vya Radio France vikipigwa marufuku kutangaza. Uchaguzi huo ulikumbwa na ukosefu wa waangalizi wa kimataifa na maombi ya waandishi habari wa kigeni kupewa vibali vya kuripoti vilikataliwa.